Nimeona wanawake mnamtaka sana Pasta Kanyari. Nimemletea kinga ya maisha. Pasta Kanyari, dadi, usikatae wanawake, tumia kinga dadi.
Yesu!
Acha kunyonga Pasta Kanyari.
Na Kanyari umeletewa kondom kanisani, sijasahau.
May God forgive you.
Kondom, Arimis na sabuni.
Yesu!
Utaniambia kama ni kuoga uogi.
Chai.
What is wrong with
Ama ni kunyonga unanyongaga ndio stock ikaisha.
Jesus! Jesus!
Ama unakulananga kavu.
Hello guys and welcome back again to our today's video episode. Na kama kawaida niliwaambia mkiniona hivi jua ni umbea nimewaletea. Nimesikia kafununu kaumbea. Anyway, sijui kama mmeona pasta wetu wa TikTok aliletewa zawadi kanisani hapo live live. Mambo ilikuwa live live kanisani hapo mbele, hapo kwa madhabahu. Pasta wetu aliletewa zawadi. Nataka zawadi zenyewe mzione, muone mwenye kumletea zawadi, na pia ukiangalia vizuri utaona Rish Kamunge hapo mbele. Hiyo siku alikuwa church. Anyway, acha tuone video yenyewe, niache mambo mingi, msiseme ni mambo zangu naongea. Kwa wale amjui Rish Kamunge, ukijaribu kuangalia hapo utapata ni yeye huyo.
Pasta Kanyari, pole kwa usumbufu, ila niko na zawadi yako, naomba uje upokee.
Wow.
Amen.
Your life.
Kwa majina naitwa Faith M Peters pale TikTok.
Oh, dismiss.
Pastor Kanyari, hebu fungua hiyo zawadi. Eh? Na mnayemwona hapa anaitwa Peter Kioi. Mimi ni mwanabiashara. Peter Kioi amenisaidia sana kwenye maisha yangu. Mimi hata sikujua Peter Kioi yuko hapa. La Sunday nilitaka kuja kanisani, ila sijui shetani.
Nichunguze.
Zawadi zangu kwa Pastor Kanyari ni hizo, bila aibu.
Sawa?
Bila aibu.
Hey! I die, I die.
Pastor Kanyari, mimi nimekuja kwa Wakamba, sina pesa ya kukuweka kwa billboard kama Rich.
Okay.
Lakini jana nimeota tukuwa na harusi kubwa sana.
As we don't have the capacity.
Na mimi.
Hallelujah. Hey, hallelujah. Hey.
Nimeona wanawake mnamtaka sana Pastor Kanyari. Nimemletea kinga ya maisha. Pastor Kanyari, dadi, usikatae wanawake, tumia kinga dadi.
Yesu!
Pastor Kanyari, hii ni nini?
Hii ni Arimis. Oh my God. Arimis.
Aha, Pastor Kanyari. Unaona hii Arimis, hii ni Brookside. Nataka utoke pale kwa Rich kuja hapa.
Nikuje kwako.
Acha kunyonga Pastor Kanyari.
Ah.
Hii tunaweka kando. Asante. Pastor Kanyari, hii ni nini?
Hii ni Cortex.
Sasa Pastor Kanyari, mimi sina umbwa kama Imela, sina pesa ya kuimport umbwa. Niko na kizazi kilichobarikiwa. Hawa watoto wa US tuongeze watoto wengine, niache kutumia hizi vitu Pastor Kanyari. Nimechoka. Nimechoka dadi.
Okay, you're causing confusion. This is confusing.
Nimechoka jamani.
Hey!
Nimechoka.
Hey!
We guys, mliamua Kenya masaa ndio hatuna. Yaani mtu ukipotea tu online siku moja hivi unapata syllabus imekimbia mbio, unapata umeachwa na topic kama tano hivi. Anyway, the other side, Peter Kioi ameamua kuchemsha mambo. Mambo ameamua kuchemsha. Naona anapika ugali lakini mambo imechemka kabla ugali iive. Anyway, acha tuone video yenyewe.
Mwiti aliolewa miezi ngapi? Akapewa divorce simply because alishakuwa mtaro. Aliolewa 2 months akapatia divorce. Wacha nipike ugali kwanza nikule. Nimewambia kesho mtanitoa sele, mnakataa. Ngoja mtaona. Na wabadilisha aoe. Si kushinda hapa tutuwekea nyimbo za gospel. Hata akiambua wewe oa sasa anaanza weka hapa. Vita vyangu nimemaliza na Mungu tu.
Baba Talisha, vita zako utaacha kuachia Mungu mbwa.
Oh my God.
Tumemaliza za Chira, oa sasa. Oa. Nimeona Baba Talisha anamea mpaka nywele za white na bwana anasema tu anaachia vita Mungu. Tutaki ujinga hapa. Mtaoa huku. Wewe na MC Chris Kirubi mmetuchosha kwa hii ndani. Wewe na MC Chris mtaoa. He, mimi siwezi katia demu mwenye Baba Talisha na katia, sitakuona kama naoa demu mwenye babangu anaoa. Na Kanyari umeletewa condom kanisani sijasahau.
May God forgive you.
Condom, Arimis na sabuni. Utaniambia kama ni kuoga uogi.
What is wrong with
Ama ni kunyonga unanyongaga ndio stock ikaisha. Ama unakulananga kavu.
Hapo ndipo nafika kwa leo. The next video episode, kindly watch. Nikwambie kitu juangi.
Hebu niambie.
Hey, y'all, come look at this.
Wewe uliwahi jiuliza mbona unajua Nameless?
Eh.
Yule mwimbaji anaimbanga anaitwa Nameless.
Eh. Eh.
Mwenye ananga jina.
Oh my God.
Eh.
Unajua bibi yake?
Eh.
Bibi ya Nameless aliitwa Wahu. Najua hujui.
Sijui.
Hujui.
Sijui.
Lakini ukiwa nayo unaweza jua.
Eh.
Ni vile unanga wisdom. Sasa acha nikuambie.
Eh.
Wahu aliitwa Wahu juu sasa bwana yake ni Nameless.
Eh. Oh.
Unaona?
Eh.
Sasa ana jina. Sasa watu wakashindwa, sasa huyu ni wa nani?
Really?
Huyu ni Wahu.
Oh, Wahu.
Wahu.
Oh.
Unanielewa sasa?
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Eh, nimeelewa.
Sasa ndio maana akaitwa Wahu, naye bwana yake siyajulika, ana jina.
Eh,
Sasa watampea nani? So wakamuita Wahu.
Wahu. Ni wa nani?
Simple. Ukiwa na knowledge hii na wisdom, mambo zingine hata uhitaji kuambiwa.
Eh. Eh. Eh.
Zingine zinakuja automatically.
Oh, automatically.
Automatically. Zinakuja tu zenyewe.
Sawa.
Unaona hii hata huku unajua, lakini nimekuchanua.
Nilikuwa
Aye aye, nikuulize, what comes in your mind ukisikia the word side hustle?
Aya hii auliza. Hebu nielezee.
Side hustle.
Eh.
Hujui?
Eh, sijui.
Sema kwanza nilipe.
Ai ngapi?
Nilipe ndio nikuelezee juu unajua nitakuwa nimekusaidia sana. Sasa side hustle, side hustle ni wale watu mnaonanga mtu ameenda vizuri tu kwa choo.
Eh.
Hmm? Anaenda kwa choo, anafanya maneno kando ya choo, si ndio? Side hustle.
Oh, eh, nimejua.
Hustle.
Eh.
Side hustle. Sasa umenipata?
Eh, nimejua.
Haya, leta zangu.
Ngapi?
Leta zangu nipe 10 bob, si mingi, sikuwa nataka mingi.
Ngapi?
Nilikuwa nataka za kununua nini?
Niko kwa ATM lakini sijabeba.
Ah, wewe na wewe huwezi saidia. Sasa tu niende tu nitembee zangu, lakini sitakugawia wisdom.
Sawa.
Hiyo huku unajua, lakini nimekusaidia. Mbona imechemuka? Eh, hii ni chupa eh, ni vile tu nimekuwa mature, hiyo chupa ningeitega. Ah, ah, lakini sasa juu nimekuwa mature, siacha niitege ni celebrate maturity yangu. Acha niitege sasa ni celebrate maturity yangu. Eh? I'm celebrating my maturity. Kaa hivi wewe. Kaa hivi. I'm celebrating my maturity. Eh, na safari inasonga. Hiyo ni kucelebrate my maturity. Maturity yangu. Eh, na maisha safari inasonga. Safari inasonga. Celebrating my maturity. Celebrating my maturity.